Mtazamaji, baada ya maofisa wa polisi kuvuruga mkutano wa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kule Kikuyu hapo jana, sasa kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani ni mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichungwa. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka pale ground kule Kikuyu, wananchi wako na maoni gani baada ya Kimani Ichungwa kuonekana kutumia serikali ili kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua? Na waomba mjunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo sasa yameanza kuchemka kule Mlima Kenya. Kama kuna viongozi ambao wanaonekana kuwa wasaliti, viongozi ambao wanaonekana watakuwa WANTAM, ni kama Kimani Ichungwa. Matukio ya hapo jana, watazamaji wangu, hayakuwafurahisha mpaka watu ambao walimchagua. Mbona hataki Rigathi Gachagua afanye ziara zake za kisiasa kwa amani? Mbona wanatumia maofisa wa polisi kuvuruga mkutano wa amani? Mbona walimtupia tear gas? Rigathi Gachagua ni mtoto wao kutoka kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua hajamkosea mtu. Ni vile tu Rigathi Gachagua yeye akona maono tofauti ya kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Lakini sasa watatumia goons mpaka lini? Watatumia polisi mpaka lini? Kwa sababu kitu kimoja nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu na mtakubaliana na mimi ni kwamba hakuna vile ambavyo serikali itawalazimishia wananchi viongozi ambao hawawataki. Kama wananchi wanasema wanataka Rigathi Gachagua, basi yeye apatiwe nafasi azungumze na wananchi, akimaliza aende. Kumzuia haimaanishi kwamba mtakuwa mmejishindia kupata muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Kila mwananchi ako na kura na kura yake ndio atajua atapigia nani kiti cha ubunge, atapigia nani kiti cha MCA, senator, women rep, governor ama ni president. Lakini sio kwa kutumia nguvu inamaanisha kwamba mtawaogopesha wananchi ili wawachague viongozi ambao nyinyi mnataka kuwalazimishia wananchi wawachague. Kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, sasa hivi ni eneo ambalo limegawanyika kwa pakubwa sana. Lakini unaona bado wale supporters wa William Samoei Ruto, wale viongozi wa William Samoei Ruto wanaendelea kung'ang'ana ili kumlindia ground, wanaendelea kung'ang'ana ili kulinda kura zao. Lakini je, watawezana na Rigathi Gachagua kweli? Kwa sababu walikuwa wamepanga Rigathi Gachagua asifike kule Kikuyu, walikuwa wanasema ya kwamba hatofika huko, lakini at the end of the day, kama sio wao kutumia fujo na ghasia, Rigathi Gachagua alikuwa amefika pale, na uwezi ukaniambia kwamba Rigathi Gachagua alimobilize hawa watu wote ambao walikuwa wameenda kumpokelea pale. More than 1000 people walikuwa wamejaa kwa barabara kumpokelea Rigathi Gachagua. Hii ni aibu, watazamaji wangu, kwa viongozi ambao wanaona ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi akakuwa kingpin wa Mlima Kenya. Wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, sijui yeye ni nini. Unashangaa sana, kwani huyu William Samoei Ruto yeye ni wa kutoka kule Mlima Kenya na si alisaidiwa pakubwa na watu wa Mlima Kenya? Hii mambo ya ukabila, watazamaji wangu, tunastahili tumalize kabisa mwaka wa 2027. Na watu wa Kikuyu constituency, watazamaji wangu, hapo jana walijionea ni kiongozi wa aina gani ambaye waliweza kumchagua. Mbona wanamtupia Rigathi Gachagua tear gas? Halafu wanajitokeza wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ndio alijipangia hayo mambo yote. Mpaka sasa hivi kuna serikali, kuna Inspector Generali wa polisi, kuna police service, mbona hawajachukua hatua ya kuwakamata wale goons ambao inasemekana walikuwa wamepangwa na Rigathi Gachagua? Na mbona hawataki kumkamata Rigathi Gachagua mwenyewe? Ndio ujua kwamba watazamaji wangu, mambo mengine tu ni ya kulaumiana kwa vitu visivyofaa, lakini akiangaliwa kwa undani unapata ya kwamba ni tofauti tu za kisiasa. Ni nani ambaye atasema two term, ni nani ambaye atasema one term. Maji yakimwagika hayazoleki, watazamaji wangu. Kama William Samoei Ruto aliwasaliti watu wa Mlima Kenya, hata watumie nguvu, hata watumie polisi, watumie goons, hiyo sio kura, watazamaji wangu. Hiyo ni kuendelea kuharibu mambo kwa upande wa William Samoei Ruto, ni kuendelea kufanya UDA iendelee kuchukiwa pale Mlima Kenya. Haya ni mambo ambayo hatustahili kuyashuhudia sasa hivi. William Samoei Ruto, viongozi wa UDA, ni kipindi ambapo wanastahili kuwa sasa hivi wanatengeneza jina lao, angalau warudishe imani yao kwa wananchi. Lakini unaona kwa sababu wako na serikali, wako na nguvu, wanatumia maofisa wa polisi ili kudhibiti United Opposition, kuwadhibiti kina Rigathi Gachagua. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumza wakimuonya Kimani Ichungwa baada ya tukio la hapo jana. Na ukisikiza maoni ya hawa wananchi, kwa kweli hata wao wamechoka na uongozi wao. Ni kiongozi wao ambaye walimpenda wakamchagua, lakini mahali imefikia sasa hivi.
Wanaona ya kwamba ni kiongozi ambaye ameingia kwa uongozi na akawasahau na akaanza kuwasaliti. Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gachagua ni fire, si fire. Gachagua ni fire, si fire. Ati mlisema hawezi kanyanga Kikuyu, amekuja Kikuyu na akaaddress raia na akasema ni one term. Eh? Gachagua ni gĩtungati. Gachagua ni gĩtungati, amekuja na akaaddress wa Kenya Kikuyu town, si ndio? Mkatupiga na tear gas na ni sawa, hiyo ni ushuru yetu, si ndio? Eh, one term mpaka mwisho, si ndio? Eh, chama ni DCP, tusikize ground ama ni aje? Eh, hiyo tear gas ni ushuru yetu, so tunasema ni one term, one term, one term, ama ni aje? Eh, Gachagua ni mwanaume, si mwanaume? Gachagua amekuja Kikuyu, hajakuja? One term, one term.
Ichung'wa. Kĩheo gĩkĩ tũgũkĩte tũkuonie twĩ gũkũ na twenda kũmenya kawe mũruo Gĩkũyũ kĩ we wĩ kĩhĩ na ũrathiĩ one term, hĩndĩ ciothe ni one term. Wewe ni umbwa.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, na kama vile ambavyo umeweza kuona ni kweli maelfu ya wananchi walikuwa wamejitokeza, walikuwa wako tayari kumlaki Rigathi Gachagua. Sijui ni kwa nini Kimani Ichung'wa na viongozi wengine kutoka kule Kikuyu waliona kuwa ni jambo la busara kumfurusha Rigathi Gachagua kwa hiyo namna ambayo walikuwa wanaitumia mpaka kwa polisi. Wanasema ya kwamba goons walikuwa wamepangwa na Rigathi Gachagua ili wakatatize, wakapore watu, wakalete hali ya hofu kule maeneo ya Kikuyu. Lakini swali kubwa ni je, na hawa maofisa wa polisi kama haja yao ilikuwa ni kudeal na goons, mbona wakaamua kudeal na Rigathi Gachagua? Kwa sababu wangempatia Rigathi Gachagua usalama wa kutosha na wadeal na wale goons ambao inasemekana walikuwa wamepangwa na huyo huyo Rigathi Gachagua, wawapeleke vizuizini, kwa sababu goons ni watu wachache. Goons hawawezi kuwa ni wengi, walikuwa ni watu wachache ambao wanaweza kuwadhibiti, lakini hawafanyi hivyo. Wanakuja na nia yao ni kuvuruga kabisa kabisa mkutano wa Rigathi Gachagua. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto kule Mlima Kenya anapoendelea kujipanga kushinda muhula wa pili pale mwaka wa 2027 ni huyu Rigathi Gachagua. Watazamaji wangu, hawajui vile ambavyo watamdhibiti. It's too late, mlima imeenda, na hicho ni kitu ambacho William Samoei Ruto anastahili kukikubali, hata atumie nani, hata watumie nguvu. 2027 kura ndio kusema, sio fujo, sio ghasia na sio mdomo, ni kura ndio itakuwa inazungumza. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo hali ilikuwa hapo jana. Rigathi Gachagua tukaona alitupiwa tear gas mpaka hata mkutano hukufanyika kwa amani. Kuna viongozi hawakuzungumza, na kuna ripoti ambayo tumeipata asubuhi ya leo kutoka kwa Kalonzo Musyoka, kinara wa Wiper, akisema ya kwamba kulikuwa na majaribio ya assassination, mambo ambayo yalifanywa na maofisa wa polisi mpaka wanawatupia risasi, live bullets. Ilikuwa na nia kwamba kwa njia moja ama nyingine, kama hawangeepa kwa haraka wangeweza kujeruhiwa ama kuumizwa na hayo mashambulizi kutoka kwa maofisa wa polisi. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.